Jeff Kirui, KTN.
Shinikizo zinaendelea kutolewa za kumtaka naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat kujiuzulu kutokana na kifo cha Albert Ojwang. Mashirika ya haki za binadamu yameunga mkono shinikizo za maseneta za kumtaka Lagat kujiuzulu baada ya kutajwa kuwa mlalamishi kwenye kesi iliyosababisha Ojwang kukamatwa kabla ya kifo chake. Lagat anatakiwa kujiuzulu kwani inaaminika kuwa iwapo ataendelea kuwa afisini basi huenda akahitilafiana na uchunguzi wa kifo cha Ojwang. Mwanahabari Vera Mora na taarifa hii.
Few questions that you may have not noted down. Just
Kikao cha Jumatatu katika Seneti kilikuwa chenye joto, maseneta wakikariri shinikizo za kumtaka naibu inspekta jenerali Eliud Lagat kujiuzulu, hasa baada ya kubainika wazi kuwa ndiye mlalamishi kwenye swala lililosababisha kukamatwa kwa Albert Ojwang. Ripoti ya uchunguzi wa maiti yake Ojwang ilithibitisha kwamba aliteswa na kunyongwa, ikipingana na madai ya awali ya polisi kwamba alijiua, ufunuo ambao ulizidisha shinikizo za uwajibikaji, huku maseneta wakitaka hatua za haraka zichukuliwe dhidi ya waliohusika.
Why have you found it difficult to advise the necessary authorities that Eliud Lagat be dismissed from service?
I've seen even more senior people stepping aside to allow for investigations. And CS Murkomen should tell us why DIG Lagat has to be in office. Unless DIG Lagat is so important that everything else would come to a standstill if he steps aside.
To the best of my knowledge so far, the information we only have is that the Deputy Inspector General of Police, despite being the DIG, took the step to report what he thought was an act of or a crime committed against him. There must be a link between the crime and the individual. And when we are going for anybody, it must be based on evidence.
Hata hivyo, maseneta wameonywa dhidi ya kinachotajwa kuwa machozi ya mamba.
Haki.
Haki.
Down, down with police brutality, down.
Down.
Down, down with mauaji ya kiholela, down.
Down.
Forward with justice.
Nje ya Seneti, mashirika ya kutetea haki za binadamu yalizidisha shinikizo za kumtaka Lagat kujiuzulu.
Eliud Lagat, the Deputy Inspector General and head of the Kenya Police, who has been revealed to be the complainant in the matter that led to the arrest of Albert Ojwang. Mr. Lagat must, in the public interest, allow for impartial and speedy investigations.
Isitoshe, yanataka IPOA kuwahoji Eliud Lagat pamoja na OCS wa kituo cha polisi cha Central na maafisa wote walioshiriki katika kukamatwa, kusafirisha na kuzuiliwa kwa Albert Ojwang.
OCS wa kituo cha polisi cha Central Bwana Talam pia anafaa kutolewa uongozini na aweze kuchunguzwa pia.
The only language that this state of ours listens to is the voice of the people en masse, is when we turn up in protest. This is why we are asking people to turn up tomorrow, on Thursday, and demand justice for Ojwang and demand that Lagat is arrested.
We are pleading with the President William Ruto and the Director of Public Prosecution. Let the culprit appear in court now. We want justice to be done.
Je, wito huu utasababisha kujiuzulu kwa maafisa wakuu wa usalama waliotajwa? Vera Moraa, KTN.